Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wametakiwa kuomba msaada wa kitaalam kutoka kwa wataalamu wa masuala ya nguvu ya atomiki pindi wanapochimba visima vya maji ili kuepukana na kutumia maji yenye madini ya mionzi ya atomiki. Hayo yameelezwa kupitia katika semina iliyoandaliwa na Tume ya Nishati ya Atomiki Tanzania kuwaelimisha waandishi wa habari juu ya kufikisha elimu ya athari za mionzi ya atomiki kwa Watanzania.
Kisima changu bwana iko bwana. Anachimba, anampelekea biolojia, anaangalia angalia tu kama kuna vidudu dudu kule au korela sio au kuna choo cha jirani kimekuja. Haitoshi. Unaweza kumechimba pale kumbe kuna mwamba wa uranium huko pale. Wewe angalia vidudu vyako na kila kitu na kila kitu. Inaweza kaa kuna chemical toxicity. Umechimba pale kumbe unakula sumu kali tu. Umechimba pale kumbe unakula hiyo mionzi kidogo kidogo. Vidudu hakuna, lakini utapata madhara baadaye. Tutumie basi wataalamu. Wewe umeshachimba kisima chako, chukua sample yako maji, mtafute mtaalamu sio wa mtaani ambaye amebobea kwenye kitu. Angalia vijidudu sawa, lakini angalia hivi vitu vyote ambavyo viko pamoja na hizo mineral ambazo ziko pale.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kuwa kutowashirikisha wananchi katika utungaji wa sera kunachangia katika kutofanikiwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Hayo yameelezwa leo na Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Angellah Kairuki wakati akizindua mpango wa kuwashirikisha wananchi katika kuchangia mawazo kwa njia ya simu ulioasisiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Twaweza.
Ushirikishwaji huu unawapa fursa ya kuwa na sauti katika serikali yenu. Aidha, ushirikishaji wa wananchi unasaidia sana kuboresha mipango na sera za serikali kwa kuwapa nafasi ya kuchangia mawazo, maoni na maarifa katika maamuzi ya serikali.
Wakati huo huo, mtaalamu wa uchumi nchini Tanzania Profesa Ibrahim Lipumba akichangia mawazo katika uzinduzi huo amesema kuwa nchi ya Tanzania inaelekea kwenye matatizo mengi kutokana na kushindwa kuwa na usahihi wa kitakwimu katika masuala mbalimbali.
Nchi yetu ina matatizo makubwa ya takwimu. Hata takwimu za kitaifa hasa za pato la taifa zinakuwa zinachelewa, sio sahihi, zinabadilika badilika. Kwa sisi tunaofanya utafiti, ukienda kama vile katika zile takwimu zinazotolewa na Benki ya Dunia ambazo zinatumia takwimu za nchi, utakuta kwamba ni aibu Tanzania takwimu zake kwa mfano za pato la taifa zinaanzia mwaka 98.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika kuadhimisha siku ya wapendanao, kikundi cha marafiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Ubungo leo wametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wodi ya watoto wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Katika zoezi zima pia wanachama hao wamefanya usafi wa hospitali hiyo kama ishara ya kudumisha upendo kwa wenye uhitaji.
Katika ile rangi nyekundu kwenye bendera yetu tumeona kumbe ina alama ya upendo ya Valentine. Kwa hiyo tumekuja kuonesha upendo wetu kwa wagonjwa kwa kuja kufanya usafi kwa kujitolea. Kwa hiyo tunapita, tunafyeka, tunafagia, tunaporogonya matawi pamoja na kuzoa taka sehemu zote za hospitali ya Mwananyamala ambapo panaonekana ni pachafu.
Na sio wagonjwa tu, watu wote ambao wana uhitaji tunaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Yaani unaweza kujiona kama wewe huna cha kumsaidia mwingine, lakini yeye ana uhitaji zaidi yako. Kwa hiyo kile kidogo tulichokuwa nacho sisi tumeamua kuja kushare na wagonjwa, kuwaletea vitu mbalimbali, kufanya usafi wa mazingira. Unajua mazingira, ukifanya usafi hata unaweza kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo tumeweza kujitolea siku ya leo kuja hapa hospitali ya Mwananyamala kuweza kushiriki na wagonjwa, kuwafanyia usafi pia na vile vile kuwaletea vitu mbalimbali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.